Naitwa Tabu Mungia Magola, ni mratibu wa mradi wa Profish Blue Tanzania, ambapo kwa hapa kwetu unaratibiwa na ABIST kwa kushirikiana na World Fish. Mradi wa Profish Blue unatekeleza shughuli mbalimbali nchini Tanzania, ambapo shughuli mojawapo ni kuwajengea uwezo wajasiriamali, wavuvi wadogo wadogo na wavuvi wa kati katika kuweza kuchakata bidhaa za uvuvi katika ubora unaotakiwa, yani kupata zile standardi za kuweza kuuza ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia mradi huu unawaunganisha wadau wa asasi za kifedha pamoja na wadau wengine wa kuhusiana na masuala ya teknolojia, ili wadau wetu waweze kubadilishana teknolojia na wadau wengine.
My name is Liz Muzungaire. I work for WorldFish at the Zambia office in Lusaka. I'm a project manager under the ProFish Blue project. So what is the ProFish Blue project? This is a project that is looking at governance issues around the aquatic food systems within the SADC region. So it is being implemented by the SADC, of course, working with many other partners, including which is WorldFish as one of the implementing partners. It is funded by the African Development Bank, and it's got a number of components which are implemented in a number of SADC countries, which include, of course, Zambia, Mozambique, Tanzania, and Malawi, and a number of others. So on this component, as WorldFish, we are implementing one particular component. Of course, we're implementing three. One of them is Genetic Improvement Program, where we are trying to improve the genetic traits of our indigenous species in the region, which includes the Oreochromis sandersonii, but also the Shiranus in Mozambique and Malawi. We are also implementing what is called the Fishery Information Systems, which is about providing timely climate information services within the aquatic food systems, that is aquaculture, as well as fisheries. This is in Malawi and other countries, including Zambia. In particular, ours is the nutrition component, which we are implementing. Of course, with partners here in Tanzania, we have the Aquatic Biosolutions Tanzania. What is the nutrition component all about? We are trying to improve or enhance, promote the consumption of aquatic foods. In this case, it's the fish. We have the dagas, we have the bigger fish, we also have the seaweeds, which is the mwani, in many different forms. So we're trying to see how our people can consume more of these aquatic foods because of they are rich in a number of micro elements which you cannot find in many other protein sources.
Kwa majina naitwa Bibi Fatuma Besta Katula. Mimi ni mchakataji wa mazao ya uvuvi, lakini ni wanufaika wa mradi huu wa Profish Blue. Tuna mazao kama yafuatayo: kuna dagaa wa kukaanga, tuna dagaa wa kuchemsha, tuna dagaa wa kuanika kwa jua, lakini kuna dagaa ambao wanakaushwa kwa kutumia mashine umeme, lakini pia tunao dagaa wa jua wa kubanika na wa kuchemsha. Uwepo wetu hapa ni tuishukuru sana kwanza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutuwezesha sisi wanawake na vijana kwa kupitia miradi mbalimbali ambayo inapitia kwa wizara yetu ya uvuvi, lakini pia wadau mbalimbali kama vile World Fish pamoja na ABSIT ambao ndio wametuwezesha sisi kuwepo hapa. Wametulipia mabanda ambayo kuwepo kwetu sisi tunapata faida zifuatazo. Faida ambazo tumeweza kupata hapa kwa kupitia maonesho haya, tumeweza kupata teknolojia mbalimbali, Tumeweza kupata ujuzi mbalimbali kutokana na kubadilishana mawazo na wenzetu, lakini pia kuweza kupata wadau au networking ambayo itatusaidia sisi kuweza kufanya biashara zetu vizuri sana. Na pamoja na hayo, imetusaidia pia kupata watu wa kufanya nao biashara na pia kuweza kupanua masoko yetu kwa ujumla. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru hawa mradi wa WorldFish kupitia ABSIT walituwezesha mafunzo. Mafunzo haya ambayo kwanza tumefundishwa ujasiriamali, lakini pili tumeweza kupata elimu ambayo tumeboresha bidhaa zetu katika uchakataji ulio bora. Tumepata taratibu mbalimbali za ufungashaji, jinsi ya kuweka, jinsi gani ya kuweza kutafuta masoko, jinsi gani ya kuweza lebo na kutumia taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatusaidia sisi kuweza kuweka mazao yetu katika ule mnyororo wa thamani. Lakini si hivyo tu, imetusaidia jinsi gani ya kuweza kutafuta masoko katika hali ya kawaida, lakini pia katika jinsi ya kutafuta masoko kimtandao. Kwa hiyo tuwashukuru sana mradi huu, na pia tunaishukuru serikali yetu kwa ujumla ikishiriki, kwa sababu serikali yetu ina mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali duniani, na tunazidi kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia na zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Aza Zakwani kutoka Three Sisters, wazalishaji wakulima na wazalishaji wa bidhaa za mwani, wachakataji wa bidhaa za mwani inayojulikana kama Mwani Mwema. Sisi ni wakulima na wazalishaji wa bidhaa za uvuvi zinazotokana na uvuvi mwani kwa ajili ya lishe. Tunachakata mwani katika makundi yetu manne. Kundi la kwanza tumeweka katika lishe. Tumetengeneza unga kwa ajili ya kupikia, kuongeza lishe katika mwili wa binadamu, virutubisho. Tunatengeneza unga wa chakula wa uji, ugali, lakini pia tuna hivi vitu bwana. Hizi ni bites kwa ajili ya lishe, lakini tumeweka katika mwani. Lakini pia tunawashukuru sana, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa World Fish pamoja na Abist wakishirikiana chini ya mradi wa ProaFish kwa kutudhamini kutuleta hapa Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Tumefanikiwa sana katika maonyesho haya kwa kukutana na watu wa teknolojia, kwa maana tulikuwa tukizalisha katika hali ya chini, lakini sasa na tunapata shida katika ukaushaji wa mwani. Tumeweza kuona kuna mashine za mwani, kuna wadau ambao wameleta mashine za ukaushaji. Kwa hiyo tunahisi tutakuwa tumepata suluhisho la katika ukaushaji wetu wa mwani. Lakini pia tunashukuru tumekutana, tumepata masoko, tumekutana na watu tofauti tofauti na tumeuza bidhaa zetu. Lakini pia tumefanikiwa, tunawashukuru hawa Abist pamoja na World Fish kwa kushirikiana, kwa kuwezeshwa na mradi wa ProaFish tumepata mafunzo ya kutufikisha tuweze kuchakata bidhaa zetu na kulima katika hali ya usalama na ubora. Bidhaa zetu zina ubora na usalama. Kwa kipekee kabisa tunawashukuru wizara kwa sababu wao ndio walezi wetu. Wametuweza kutushika mkono tukasimama tukafika hapa. Safari hii Habits wametuwezesha na nafikiri tutafika mbali zaidi kwa sababu tumeweza kukutana na asasi za kibenki, lakini pia tumeweza kukutana na hawa wajasiriamali wengine na tumepata network. Kupitia mafunzo tumepata network ya kukutana na wataalamu mbalimbali kama vile BRELA, lakini pia wataalamu wa viwango kwa kutuwezesha tuweze tufike mbali nje, ndani na nje ya nchi.
Sisi ni kampuni ya Alpha Tanganyika Flavor. Ni kampuni ambayo tuna deal na kuzindika samaki na pia tumebuni mashini mpya ambayo itasaidia wavuvi wengi, kwa sababu wavuvi wengi wanapata changamoto kulingana na malighafi yao kuharibika. Kwa hivyo Alpha Tanganyika Flavor Company imebuni mashini ya kukausha samaki. Hili mashini hapa linakausha samaki, linakausha dagaa na pia inaitwa multipurpose machine. Maana yake ya kwamba Inaweza kausha mpaka grains, maana yake ya kwamba ni nafaka. Kwa maana hiyo sisi Alpha Tanganyika Flavor Company tumebuni ile mashine ambalo linaweza gharimu, inachukua kiasi cha kilo 500 kwa dakika inachukua masaa kuanzia masaa 5 mpaka 6, inakausha dagaa na pia inakausha samaki. Kwa siku inategemea na production. Kwa wastani, kwa batch moja inakausha samaki nusu tani kwenye batch moja, ambayo inachukua kuanzia masaa 5 mpaka 6. Na kama mtu ana batch karibia batch 5 ama 6, itategemea na siku imekuwaje. Batch 5 ama 6 anaweza kausha ndani kwa siku moja, kana kwamba ndani ya masaa 18 atakuwa tayari ameshakausha batch 3, kana kwamba itakuwa tani 1.5. Chini imeleta mapinduzi kwa wale wavuvi wadogo wadogo na wale wavuvi wakubwa wakubwa, kana kwamba malighafi yao haiharibiki haraka, kwa sababu wengi wakati wa mvua malighafi mengi yanaharibika. Kwa hivyo Alpha Tanganyika Flavor imekuja na solution ya kutengeneza hili mashini hapa ambayo itawasaidia wavuvi wengi nje na ndani ya nchi.
Juhudi hizi za mradi wa ProFish Blue zinarandana na juhudi za Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya uongozi mahiri, uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya uvuvi. Kipekee napenda kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais katika kuiendeleza sekta ya uvuvi, kuifikisha mbali zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni katika mabanda ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika viwanja vya Sabasaba.